Muimbaji wa Kenya Violet Asale maarufu kama Zian Achana mwenye umri wa miaka 27 anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumuua mume wake ambaye ni mwanajeshi. Zian anayefahamika kwa nyimbo zake kama Nimechoka, I Love You, Falling in Love na Gimme Love anadaiwa kusababisha kifo cha mumewe Daniel Onyango kwa kumng'ata wakati wa ugomvi. Polisi wamesema Daniel Onyango mwenye umri wa miaka 37 ameng'atwa na mkewe kwenye kidole gumba cha kushoto, mkono wa kushoto, upande wa kulia kifuani kwake na nyuma mabega yake. Baada ya kugundua kuwa mumewe ameumia, alimkimbiza katika hospitali ya Kahawa Garrison, lakini alikuwa ameshachelewa. Hata hivyo, Zian amewaambia polisi kuwa mumewe alijidhuru mwenyewe. Tovuti ya gazeti la The Star la Kenya imeandika kuwa mwimbaji huyo amewaeleza polisi kuwa mumewe alitoka ndani ya chumba chao baada ya malumbano, akisema hawezi kupumua. Amesema Onyango alimuuma mgongoni, kitendo kilichomfanya naye amuume kwa meno. Kwa sasa anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za mauaji. Onyango alianza kulumbana na Zian kutokana na chumba kimoja kilichokodiwa huko Kasarani, Nairobi. Polisi wamesema uchunguzi wa awali umebaini kuwa mwanajeshi huyo na mkewe walilumbana baada ya mwanaume kutaka kujua ni nani anayelipia kodi ya chumba hicho kilichotumika kama studio ya muziki. Kwa mujibu wa mashuhuda, Zian alikodi chumba hicho ili kitumike kama ofisi kwa ajili ya kutengenezea muziki wake, kitu ambacho mumewe hakukielewa. Jumamosi, Onyango aliporudi nyumbani kwao huko Kahawa Wendani, alikataa kula chakula cha usiku. Hii ikazusha ugomvi mkali kati yao. Uchunguzi wa mwili wa mwanajeshi huyo utafanyika ili kubaini chanzo cha kifo chake. Zian atapelekwa mahakamani Jumanne hii kwa tuhuma hizo. Kwa mujibu wa polisi na mashuhuda, wawili hao wana watoto watatu na mtoto wao wa mwisho mwenye miaka 4 anadaiwa kushuhudia ugomvi wao. Wengine waliokuwepo wakati wa ugomvi wao ni pamoja na dada wa mtuhumiwa na shangazi wa marehemu.